Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa letu. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwambie maombi yanaendelea. Haleluya. Mfungo wa siku 7 unaendelea. Leo tuko siku ya tatu ya ukombozi wa nafsi. Ni maombi ya ukombozi wa nafsi. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, ajoini na sisi, ajiungamanishe na maombi haya. Jiungamanishe na maombi. Karibishe rafiki yako ajiungamanishe na maombi ya ukombozi wa nafsi. Haleluya. Leo ni siku ya tatu ya mfungo wetu wa maombi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi leo tutaongozwa na kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari ule wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Narudia, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, nyota ya ushauri, nyota ya kushauri, ushauri wa ajabu au kibali cha kushauri. Hiyo ni nyota yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenye nguvu, nyota ya nguvu, kibali cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, Baba wa milele ni nyota yake, ni Baba wa milele. Mfalme wa amani ni nyota yake, sio mfalme wa vurugu, ni mfalme wa amani, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu, ni nyota yake. Waliiona kule mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyota yake ilionekana kule, mamajusi waliiona. Bwana Yesu asifiwe. Ilionekana nyota hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe nyota yako ina vipengele maalum na viambatanishi maalum nyota yako ambavyo vimefungwa na shetani. Neno la hekima, ushauri, Bwana Yesu asifiwe, mafanikio ni vitu ambavyo shetani anakuwa amevifunga kupitia wachawi, anavitumia kwa kazi yake au kwa wateja wake. Kwa hiyo akikuibia nyota, wanalenga vitu ambavyo vimeambatanishwa na hiyo nyota, wanavikamata, wanachukua vinaenda kutumika kwa wakala wake au kwa wateja wao. Maono ya nyota wanachukua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu, ni viambatanishi vya nyota yake. Amen. Kwa hiyo wanachukua vya kwako, wanakubakizia kasha, wanakupandikizia ulevi au uzinzi au kahaba au hasira au chuki, wanakuwekea ndani mwako. Vyema vinavyoambatanisha na nyota yako wanachukua, wanaenda kuvitumia. Bahati, bahati yako, kila mmoja na bahati, ila ya kwako imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya nyota yako au nafsi yako, bahati kila mmoja anayo, ila wanakuchezea wakati wako wa bahati, wanachezea huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kuna maombi ya ukombozi, kuna maombi ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya tatu tumefunga na kuomba mpaka jambo litokee, mpaka upate kibali na upenye. Haleluya. Leo ni siku ya tatu. Basi bila kupoteza wakati tuingie kwenye uwanja wa mapambano, uwanja wa maombi.
Nataka kila mmoja atiririke, maana kila mmoja na vipengele vyake. Nataka kila mmoja aombe, nataka kila mmoja atiririke kisawasawa. Tutaanza na toba binafsi, utatubu kibinafsi. Haleluya! Na maeneo kadha wa kadha ambayo utashuhudiwa kutubia, utubu. Kimaliza tunaingia kwenye uwanja wa mapambano, uwanja maombi. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukurani. Naomba nisafishe kwa damu yako Yesu, naomba nitakase kwa damu yako. Nimekukosea kwa makusudi Baba, naomba nisamehe. Nimekukosea bila kujua, naomba nisamehe. Nimekukosea Bwana kwa kukengeuka Baba, naomba nisamehe. Maovu nilionayo Baba, naomba nisamehe. Dhambi nilizonazo Mfalme Yesu, naomba nioshe kwa damu yako Mungu wangu, naomba nirehemu. Nisafishe kwa damu yako Yesu Kristo. Nisafishe kwa damu yako Mfalme wa amani. Nisafishe kwa damu yako Mungu mwenye rehema. Takasa moyo wangu Yesu Kristo. Takasa mtu wangu wa ndani Yesu Kristo. Takasa mtu wangu wa ndani Baba. Takasa utu wangu wa nje. Takasa utu wangu wa ndani Yesu Kristo. Takasa nyota yangu Baba. Takasa nafsi yangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nitakase kwa damu yako Baba. Nitakase kwa damu yako Mfalme. Nitakase kwa damu yako Mungu mwenye nguvu. Nitakase kwa damu yako Yesu Kristo. Nisafishe Baba, nisafishe Baba, nisafishe Baba, nisafishe Yesu Kristo. Nirehemu sasa na fadhili zako, nirehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako Baba. Takasa nyota yangu, takasa nyota yangu, takasa hatima yangu, takasa nyota yangu, takasa nafsi yangu kwa damu yako takatifu Yesu. Takasa hatima yangu, takasa mtu wangu wa ndani. Baba yangu nitakase, Baba yangu ni rehemu, maana we ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya. Nisafishe Baba, nisafishe Baba, naomba nisamee dhambi ya kuzini, naomba nisamee dhambi ya kuiba, naomba nisamee dhambi ya uongo, naomba nisamee dhambi ya kutotimiza wajibu, naomba nisamee dhambi zozote Baba nilizozitenda kwa kujua, naomba nisamee, naomba rehema zako. Naomba rehema zako Mfalme, naomba rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Natubia maovu yaliyoambatana na nafsi yangu, yale maovu yaliyoko kwenye nafsi yangu Baba, natubia maovu ya kurithi Baba, naomba nisamee. Natubu kwa ajili ya uzao wangu Baba, samee uzao wangu, samee uzao wangu, samee watoto wanaotoka kwenye nafsi yangu, samee vizazi vinavyotoka kwenye nafsi yangu Baba, samee Baba, takasa. Wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba rehema zako, naita damu yako Bwana, naita damu yako Yesu, naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso. Natakasa nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, natakasa nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, natakasa nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, natakasa kwa damu ya mwana kondoo, natakasa kwa damu ya Yesu Kristo, natakasa nyota yangu, natakasa kibali changu, natakasa Bwana baraka za nyota yangu, nazitakasa kwa damu na kondoo. Naita damu ya ukombozi, naita damu ya ukombozi, naita msalaba wa Yesu, na utazama msalaba wa Yesu nikitazamia ukombozi, na utazama msalaba wa Yesu Kristo. Naliitia jina la Bwana la kuokoa, naliita jina la Yesu la kuokoa, naliita jina la kuokoa, naliita jina la kuokoa, nikaokoe nyota yangu kwenye vifungo vya laana, nikaokoe nyota yangu kwenye vifungo vya laana. Naita damu ya mwana kondoo ikaokoe nyota yangu, ikaokoe nafsi yangu kwenye laana za ukoo, kwenye laana za kurithi, kwenye laana za kutamkiwa. Naita damu ya mwana kondoo, naita damu ya Yesu Kristo ikakomboe nyota yangu kwenye laana za kutamkiwa. Naita damu ya Yesu Kristo ikakomboe nyota yangu kwenye laana za kutamkiwa. Naita damu ya Yesu Kristo ikakomboe nyota yangu kwenye laana za kurithi, kwenye laana za kurithi, kwenye laana za ukoo. Naita damu ya Yesu Kristo, naita damu ya ukombozi, naita damu ya ukombozi, naita damu ya ukombozi, naita damu ya ukombozi, naita damu ya Yesu Kristo ikakomboe nyota yangu kwenye laana za ukoo. Ita damu ya Yesu hapo ulipo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ya ukombozi ikakomboe nyota yako kwenye laana za kurithi, ikakomboe nyota yako kwenye laana za ukoo, kwenye laana za taifa, kwenye laana za nchi. Ita damu ya Yesu. Rashatarababarabakapasitiriamaka. Ita damu ya Yesu.
Naita damu ya mwana kondoo, naita damu ya Yesu ikakomboe nyota yangu kwenye laana za kutamkiwa, kwenye laana za madhabahu. Naita damu ya Yesu Kristo ikakomboe nyota yangu, ikakomboe nafsi yangu kwenye laana za madhabahu, kwenye kilinge cha mganga. Naita damu ya Yesu Kristo ikakomboe nyota yangu, ikakomboe nyota yangu. Naita damu ya ukombozi, naita damu ya ukombozi, naita kibali cha nyota yangu, naita nyota yangu, naita kibali cha nyota yangu, naita umiliki wa nyota yangu, naita uzao wa nyota yangu, naita utawala wa nyota yangu, naita mamlaka ya nyota yangu, naita nyota yangu, nairejesha kwenye mwili wangu, nairejesha kwenye nafsi yangu, nairejesha kwenye nafsi yangu. Nyota yangu narejesha iliyokamatwa na mganga, leo nairejesha kwa damu ya mwana kondoo, naifuata kwa uwezo wa Mtakatifu. Naagiza malaika wa Bwana akaifate nyota yangu kwa mganga wa kienyeji aliyeifunga. Naita malaika wa Bwana akarejeshe kibali changu, akarejeshe mafanikio ya nyota yangu. Narejesha mafanikio ya nyota yangu, narejesha umiliki wa nyota yangu, narejesha mafanikio ya nyota yangu, narejesha biashara ya nyota yangu, narejesha elimu ya nyota yangu, narejesha kwa damu ya Yesu Kristo, narejesha kwa uwezo wa Mtakatifu. Aliyekamata na mfyeka na upanga, aliyekamata na mfyeka na upanga, aliyekamata na mfyeka na upanga, aliyeizima na mfyeka na upanga, aliyeifunika na mfyeka na upanga wa Roho, na mfyeka na upanga wa Roho, namsambaratisha vipande vipande. Aliyeifunika nyota yangu kwa uchawi, namfyeka vipande vipande. Yule mganga wa kienyeji aliyeifunika, namfyeka vipande vipande kwa damu ya mwana kondoo Yesu, namfyeka vipande vipande. Yule mchawi aliyeifunika, namfyeka vipande vipande kwa damu ya mwana kondoo. Shandika barabasata Zantara babarabasata liko shanda kama ya barabasata liko yanda kama barabasata liko shanda kama barabasata liko yanda kama barabasata liko yanda kama barabasata liko shanda kama barabasata li yanda rabarabasi indiri barabasata raboshaka liko ndara bababa. Nafungua nafsi yangu, naifungua kwa mganga, naifungua kutoka kwenye mizimu, naifungua nafsi yangu kwa damu mwana kondoo. Nafungua nafsi yangu kwenye uchawi wa ukoo, nafungua nafsi yangu kwenye uchawi, naifungua nafsi yangu kwa mganga wa kienyeji, naifungua nafsi yangu leo. Nafungua mafanikio ya nafsi yangu, nafungua viuno vya nafsi yangu, nafungua miguu ya nafsi yangu, nafungua kibali cha nafsi yangu, nafungua uso wangu, nafungua macho yangu ya kuona, nafungua mikono ya baraka, nafungua mikono ya baraka, nafungua nyota yangu leo, naifungua ikafanikiwe. Rako pasitereba kwenye ulimwengu wa roho, natangaza ushindi, natangaza mafanikio, natangaza kupenya, natangaza mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi kwa damu ya mwana kondoo. Yule mganga aliyeikamata na kupiga radi, we mganga, nasema achia nyota yangu, achia watoto wangu, achia uzao wangu, achia biashara yangu, achia uchumi wangu, achia safari zangu, achia kazi yangu. Nasema achia, nasema achia mashamba yangu, nasema achia mifugo yangu, nasema achia frame zangu, nasema achia maduka yangu. Ewe mshirikina uliyenifunga nisifanikiwe, unayeniibia wateja, leo nakusambaratisha kwa damu ya kondoo. Unayeniibia wateja wangu kwenye duka, unayeniibia wateja wangu kwa nguvu za giza, leo nakufyeka, leo nakufyeka. Naachia upanga, naachia upanga roho, naachia upanga roho, naachilia radi kwenye kilinge cha mganga aliyekamata wateja wangu, naachilia radi ya Bwana, naachilia radi ya Bwana, naachilia radi ya Yesu, naachilia radi ya Yesu kwa yule mshirikina aliyefunga nyota yangu. Nasema funguliwa, nasema funguliwa, nasema funguliwa, nasema funguliwa kwa uwezo wa Mtakatifu. Nasema funguliwa, nasema funguliwa hapo ulipofunguliwa, nasema ufunguliwe, ufunguliwe ukazae, ufunguliwe ukastawi, ukafunguliwe sasa, ufunguliwe nyota yako. Nasema funguliwa, nasema funguliwa, nasema funguka leo, nasema funguka leo, nasema funguka ukastawi kwenye biashara, nasema funguka ukaolewe, nasema funguka ukaoe, nasema funguka ukazae watoto, nasema funguka leo, nasema funguka reka pasitiri baba, nasema funguka ukajenga nyumba yako, nasema funguka ukastawi kibiashara, nasema funguka nyota yako ikafunguliwe, nyota yako ikafunguliwe, nyota yako ikafunguliwe, nafsi yako ikafunguliwe. Imefungwa kwenye kibuyu, na wewe unavunja vunja kibuyu kilichofunga nyota yako, navunja vunja kibuyu kilichofunga nyota yako, navunja vunja kibuyu, navunja vunja kibuyu kilichofunga nyota yako, navunja vunja kwa ajili ya Yesu Kristo. Raka pasitire baba.